Ukaona mbona amesema kupandisha, kwa sababu ni neno hilo hilo ambalo unaliona Yesu akiitaja kwenye Yohana sura ya 12 ile aya ya 32 na 33, anasema nami nikiinuliwa juu. Pale ametafsiri neno nikiinuliwa juu, ambayo hiyo neno inaitwa hypnos ama hypnosis, ambayo ndio linatokana ile neno la Kiingereza sema hips. Na ndio maana watu siku hizi wanaweka vigodoro, wanapiga jack hips. Wanainua ili wale wanaangalia makalio waingie chacho. Watadanganyika tu wasio na Yesu. Ah. Dunia imeenda mbali. Hypnos maana yake ni to be elevated. Yani kama ulikuwa unainuka hivi juu, to be lifted up. Kama kitu kiko chini ukinyanyua kama ndoo hivi, unasema una lift it up, unainyanyua kutoka hapo chini kuelekea juu. Ama kwa lugha nyingine kinasema to be exalted, yani kunyanyuliwa, kukuzwa, magnification. Kwa hiyo anasema Paulo, Petro anasema, watafsiri hapo anatumia neno ya kwamba akisha kupandishwa, lakini hilo neno Yesu akisema nikiinuliwa, hypnosi, nikiinuliwa juu nitawavuta wote kwangu. Na 33 hiyo Yohana sura ile ya 12, Biblia inasema alimaanisha kifo chake. Anaposema atatuvuta wote kwake, hatuvuti kwake akiwa mbinguni, anatuvuta kwake akiwa msalabani. Anachosema ni kwamba yani nikienda msalabani sitaenda peke yangu, nitawavuta wote twende Kalvari.
Amen.
Kwa hiyo unaposema Yesu akiinuliwa atanivuta kwake, ni vizuri ujue muktadha. Atakupeleka katika Pretoria, akupeleke kule kwa Pilato, akupeleke Golgotha, kisha upigiliwe misumari pamoja naye. Ukisema nitainuliwa, Yesu ukiinuliwa unanivuta mimi kuja kwako, maana yake come let us die together, njoo tukafe pamoja. Ndio maana kwenye ile Wakorintho ya pili sura ile ya 5 anapozungumzia mstari wa 14, mmoja alikufa wote wakafa. Pendo wa Kristo wanibidisha. Hivyo anavyokueleza.